Mtazamaji wa Tabibu TV popote pale ulipo, nikukaribishe leo Jumamosi ya tarehe 9 mwezi wa 6 mwaka 2018. Karibu katika Kurunzi la Wiki ambapo ni mjumuisho wa matukio mbalimbali yaliyoweza kujiri hapa nchini kwetu Tanzania. Lakini katika kukupatia hayo yote mtazamaji, tunakupatia habari za afya, vile vile habari za kitaifa zikiwemo biashara na uchumi na habari za michezo na burudani, ambayo yote imeweza kujiri ndani ya wiki nzima. Utakuwa nami Halima Kiure ambaye nitakupatia mtiririko huo wote wa matukio ambayo yaliweza kujiri ndani ya wiki nzima. Na tukianza na tukio mojawapo ambalo liliweza kutokea mtazamaji, tuliweza kuona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ambapo alizindua programu ya kuendeleza sekta ya kilimo awamu ya pili, ambapo aliwataka wahusika katika sekta ya kilimo kuweka mikakati imara ili kuboresha kilimo nchini. Basi hebu tuende tukapate taarifa zaidi juu ya uzinduzi huo.
Amefanya uzinduzi wa programu ya kuendeleza sekta ya kilimo awamu ya pili ASDP katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere, ambapo amesema kuwa maofisa ugani katika vitengo vyao vya kazi wafanye kazi na sio kukaa maofisini bila kuratibu kazi zao kwa weledi.
Sifahamu kama watakuwa wamebadilika. Na saa nyingine ni confusion tu ndani ya serikali. Unakuta mashamba yanayotakiwa kumwagiliwa yako Wizara ya Kilimo. Unakuta hao wanaohusika na umwagiliaji wako Wizara ya Maji. They don't care. Na mimi nafikiri Waziri Mkuu ulisimamia hili, wale watu ambao wanatakiwa kuhamia kwenye wizara nyingine ili wakabanwe vizuri mbavu, nafikiri ni wakati mwafaka wa sasa hivi wa kufanya hivyo, badala ya kukaa tunajilimbikizia, tunakuwa na wakurugenzi wa ajabu lakini they don't perform. Na ni kama hawa hao maafisa ugani, mimi wala sina tatizo hata mngewahamisha jana, wala mimi I don't care, ili kusudi wakafike mahali wawe wanashughulikiwa. Kama ni ofisa ugani anahusika na mifugo, kwa nini aendelee kukaa TAMISEMI ambayo haihusiki na mifugo? Kama ni ofisa ugani anahusika na uvuvi, kwa nini aendelee kushughulikiwa na TAMISEMI ambayo haina hata bwawa la kufuga samaki? Kama ofisa ugani anahusika na kilimo, kwa nini aendelee kukaa TAMISEMI ambapo wao sometimes inawezekana wanajali, lakini kuwabana ile nidhamu wanakuwa free mno. Nafikiri sasa hivi tufike mahali pa kubanana kikweli kweli, ili Tanzania iende na haya mambo ya kilimo tunayoyataka yaweze kwenda mbele.
Aidha, Dr. Pombe Magufuli amesema kuwa Benki ya Kilimo nchini Tanzania haijawahi kumridhisha kutokana na kiwango chake cha utendaji kazi ulivyo hafifu.
Hata hivyo, nitoe wito kwa mifuko hii miwili kufanya kazi kwa karibu na ushirikiano. Ikiwezekana fedha zitakazokusanywa na SAGCOT na Catalyst Trust Fund zitumike pia maeneo mengine, kwa sababu zote zinahusika na kilimo. Sambamba na hilo, nitoe wito kwa wasimamizi wa mifuko hii miwili kuhakikisha kiasi kikubwa cha fedha kinachopatikana kinakwenda kutekeleza miradi badala ya kuishia kwenye shughuli za utawala, yani administration, kwa sababu ipo proof na uko ukweli kwamba saa nyingine fedha zinapotolewa zinaishia kwenye mambo ya utawala. Na hii mifano ipo ambapo serikali inahangaika kutafuta fedha nyingine tunapokopa, lakini zikipatikana hazifiki kwa walengwa, zinaishia kwenye shughuli za kiutawala. Utaratibu huu usiwepo kwenye ASDP awamu ya pili. Fedha zinazopatikana zitumike kutekeleza miradi yenye kuwanufaisha Watanzania.
Halikadhalika ametoa rai kwa wasimamizi wa mifuko ya mikopo kufanya kazi na kuwanufaisha wananchi wa kawaida ili waweze kujikwamua na kilimo na kukuza uchumi wao.
Kuhusu taasisi za fedha, napenda pia nitumie fursa hii kuzungumzia swala la benki yetu ya maendeleo ya kilimo Tanzania. Naomba tu tena niwe mkweli, bado sijaridhika na utendaji kazi wa benki hii. Nasema niseme ukweli, bado sijaridhika na utendaji wa kazi wa benki hii ya kilimo. Kama mnavyofahamu, benki hii ilianzishwa mwaka 2014 ambapo serikali ilipatia mtaji wa shilingi bilioni 60. Aidha, kama mlivyosema mwaka jana, serikali ilikopa Fedha kutoka Benki ya Maendeleo ya Afrika takriban shilingi bilioni 207.55 kwa ajili ya kuiongezea mtaji benki hii, ambapo tayari African Development Bank imeshatoa awamu ya kwanza ya fedha hizo za mkopo kiasi cha shilingi bilioni 103.77. Hata hivyo, utoaji wa mikopo kwa wakulima umekuwa wa kusuasua sana kwa benki hii, na badala yake wamejikita zaidi kufanya biashara na benki nyingine. Benki iko pale kwa ajili ya kukopesha wakulima. Serikali inakopa fedha kutoka African Development Bank ziende kwenye benki hii zikakopesha wakulima, yenyewe inazichukua hizo hela inakwenda kufanya biashara na benki nyingine. Ni contradiction. Na ndio maana nasema siridhishwi kabisa na utendaji wa benki hii.
Salma Saif.
Na mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro amewataka wakuu wa polisi wilaya, OCD na maofisa operation kuhakikisha wanafanya kazi zao kwa misingi ya kutenda haki kwa wananchi ambao wanawahudumia, pia kwa kuzingatia weledi na mafunzo waliyopatiwa. Tukapate taarifa zaidi ambayo nayo pia ni moja ya tukio ambalo liliweza kutokea.
IGP Sirro amesema hayo wakati akifunga mafunzo ya tayari ya kuwajengea uwezo wakuu hao yaliyofanyika kwa muda wa wiki 4 katika chuo cha maafisa wa polisi Kidatu kilichopo mkoani Morogoro, ikiwa ni mwendelezo wa mkakati kuwajengea uwezo na mbinu mbalimbali za medani.
Kwa hiyo ukishajua vision yako na kwenda wapi, ambayo ndio polisi wenye weledi, professional police officers, ambaye lazima awe na skill na knowledge ya kijeshi, lazima ajue kuengage community, mambo yote yanamfanya ya kumjenga huyu ni police officer. Swala customer care na vitu vingine. Na anayeweza kufanya hii vision tukaweza kuifikia ni sisi ma OCD, ni sisi ma operation officer. Tusiwe na muhari katika swala la nidhamu. Awi? We have to move. Tutoke tulikotoka twende mahala pengine. Na viongozi wenzangu, hili lazima niliweke vizuri. Kazi hii tunayoiona ndio imetufikisha hapa tulipo. Mafanikio tulionayo yanatokana na kazi hii ambayo tunaifanya sasa. Tumepewa dhamana kubwa ya Watanzania.
Kwa upande wake, mkuu wa chuo cha maafisa wa polisi Kidatu, naibu kamishna wa polisi DCP Mpinga Gyumi, amesema kuwa hadi sasa jumla ya wanafunzi 1223 wamepatiwa mafunzo ya utayari yatakayowasaidia katika kukabiliana na uhalifu na wahalifu.
Ni mwendelezo wa maagizo yako uliyoyatoa pindi ulipoingia madarakani kuwataka askari wote kupata mafunzo kuanzia ngazi ya chini hadi juu, na pia umuhimu wa mafunzo umeusisitiza katika waraka wako namba 1/2018 ambaye tumempa nakala kila mwanafunzi aliyekuwa hapa. Mpaka sasa chuo hiki kimeshatoa wahitimu wa mafunzo ya utayari wapatao 1223 ili ingie kwenye kazi data yako. Mchangano wake ni kama ifuatavyo. Kozi ya kwanza ya wakaguzi iliwatoa wanafunzi 368. Awamu ya pili ya utayari iliwatoa wakuu wa upelelezi wa wilaya na vituo wapatao 209. Na hawa utakayowafungia mafunzo leo ni 203.
Naye naibu kamishna wa polisi mstaafu DCP Venance Tosi, ambaye pia ni mshauri mwelekezi wa jeshi hilo, amesema kuwa kwa sasa jeshi la polisi limefanikiwa kwa kiasi kikubwa kutokana na mafunzo mbalimbali yanayoendelea kufanyika katika jeshi hilo.
Training ni sawa na moyo. Moyo ukisimama hakuna uhai. Training katika jeshi la polisi inakufanya utekeleze kazi zako, utajenga ujasiri, utakuwa na hekima na utafuata taratibu za misingi ya kazi yako.
Nikiripoti kutoka dawati la habari, Grace.
Na mtazamaji, hilo nalo ni moja ya tukio ambalo liliweza kutokea ndani ya wiki hii huko mkoani Morogoro, ambapo ni tukio la msingi kabisa kwa maafisa hao kuweza kusisitizwa kuweza kufanya kazi zao kwa weledi zaidi na vile vile kutenda haki kwa wananchi hao ambao ndio wanawasikiliza zaidi. Tukapata mapumziko mafupi, nikirejea tutaendelea na kukupatia haya matukio ambayo yaliweza kujiri ndani ya wiki. Kumbuka hili ni Kurunzi la Wiki. Shukrani sana mtazamaji wa kuendelea kutazama Kurunzi la Wiki, ambapo upo nami Halima Kiure, na hapa nipo katika kutamatisha habari hizi za biashara, habari za kitaifa, vile vile habari za afya. Uwepo wa matumizi ya nishati jadilifu ambapo ni maarufu kama solar power kumetajwa kuwa kutarahisisha maisha wa Tanzania, hususani wananchi wa vijijini. Tukapate taarifa zaidi.
Akithibitisha uwepo wa nishati jadilifu ama solar power, Bwana Hamza Lema ambaye ni mkurugenzi wa Solar Planet amesema kwa kiasi kikubwa solar power zimerahisisha maisha kwa wananchi.
Saidia jamii kwa kiwango cha juu kabisa kuhakikisha kwamba wameweza kupata hata kwa kiwango cha elimu kwa wale watoto ambao wanakaa sehemu za vijijini ambao umeme wa grid haujafika. Familia ambayo ina sola, familia ile lazima itakuwa na performance kubwa sana darasani, kwa sababu hata jioni wanakuwa na muda wa kujisomea zaidi kuliko mtoto ambaye nyumbani kwao hamna sola. Kwa mfano mimi hapa ni designer wa vifaa vya sola pia. Kwa hiyo tumedesign kwa mfano taa ambazo za kujisomea kwa wale ambao wako vijijini ama sehemu ambao umeme unakatika katika, kwamba muda mwingi anapata muda wa kusoma kwa sababu ana uhakika wa kusoma, kuna mwanga, tofauti na watoto wale ambao kwao hamna mwanga.
Aidha, Bwana Lema ameliomba shirika la viwango Tanzania yaani TBS kuhakikisha wanakagua bidhaa zinazoingia nchini ili kuzuia bidhaa zisizokuwa na viwango kuwafikia wananchi.
TBS watakaosikiliza, FCC ambao watasikiliza, wahakikishe kwamba bidhaa ambazo ni substandard wamepigana nazo sana, kwa sababu zinadidimiza kwanza uchumi wa mtu mmoja mmoja. Yaani achana na uchumi kwanza wa taifa, uchumi wa mtu mmoja mmoja, mwanakijiji ambaye yuko kule Tandahimba anaumia kwa kiwango cha juu sana. Ili tuweze kuachana nao sasa, ni lazima kila mmoja atake responsibility ya kuhakikisha hivi vifaa ambavyo ni hafifu havipenyezi kwenye soko la nchi yetu. Wakifanikiwa hapo, tutakuwa tumesonga mbele. Kwanza wananchi
Hata hivyo, mkurugenzi wa Solar Planet ameeleza faida za kutumia solar power.
itakupunguzia gharama za matumizi ya mafuta ya taa na vyanzo vingine vya umeme ukilinganisha. Lakini nizungumzie kitu kingine kwamba faida yake nambari moja, tofauti na umeme huu wa kawaida. Umeme unapokatika huu wa kwetu ambao ni wa national grid, unapokatika katika, wako wa sola haukatiki dada, wenyewe unaendelea kuwaka frequently. Hamna siku ambayo utasema leo kuna mgao.
Kutoka Dar es Salaam, Zakia Nanga, Tabibu Habari.
Na mtazamaji, tutamatishe habari hizi za kitaifa kwamba mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda aliweza kupokea msaada wa tende tani 10 kutoka taasisi ya Miraj Islamic Foundation kwa ajili ya kupeleka kwa watoto yatima wanaoishi hapa jijini Dar es Salaam. Tukapate taarifa zaidi.
Tende ni tunda ambalo linatumika sana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Akipokea msaada huo wa tende, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda amesema tende hizo zitagaiwa kwa watoto yatima wanaoishi katika mkoa wa Dar es Salaam.
Nafasi hii kuwashukuru sana ndugu zetu wa Islamic Foundation kwa namna ambavyo wameendelea kuwa wadau wakubwa wa kusapoti shughuli mbalimbali za maendeleo katika mkoa wetu. Nakumbuka hivi majuzi tu zaidi ya magodoro 500 na familia mbalimbali zimepata vyakula, magodoro, neti, hasa ndugu zetu waliopata mafuriko kupitia mvua ambazo ziliendelea kutokea katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Leo wamekuja kuungana nasi pia katika mwezi huu wa Ramadhani kutoa tende kwa ndugu na jamaa ambao wangeweza kupata changamoto ya kuzipata, lakini wao wameamua kujitolea kama sehemu ya kusapoti.
Na mimi nachukua fursa hii kuwashukuru kwa niaba ya Waislamu wa mkoa wa Dar es Salaam, na tende hizi ningependa ziende kwenye vituo vya watoto yatima walioko ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam, ambao nao wanashiriki katika fungo na wamejitoa katika ibada hii takatifu. Ni vyema nao tukawagusa kwa kupitia msaada huu wa tende, ili funga yao na futari yao ikawe na tija pia, kama ambavyo tumeambiwa kugusa makundi mbalimbali ya uhitaji, hususan watoto hao walioko kwenye vituo vya
Arif Abdurrahmani ni mwenyekiti wa taasisi ya Miraji Islamic Foundation. Amesema lengo hasa la kutoa msaada huo ni kwa ajili ya kufuturisha watu katika kumi hili la mwisho. Aidha, Mheshimiwa Makonda ametumia nafasi hiyo kuisii jamii kuacha kuvaa nguo zisizo na maadili na kuiombea dua taifa lao.
Dar es Salaam, hasa wale ambao hawako kwenye fungo. Tuendelee kuwapa ushirikiano ndugu zetu, kuanzia kwenye biashara zetu, bei ya vyakula, kuhakikisha kwamba haviendelei kupanda au havipandi kama sehemu ya kujichumia faida, bali tuungane nao kama sehemu ya ibada. Tusitumie imani ya Kiislamu kupandisha bidhaa kwa kuwakomoa, kwa sababu wao lazima watimize imani yao na kufanya fungo yao iwe ngumu. La mwisho katika hilo ombi langu, Sheikh hapa nafahamu wakina dada wanaopenda kuvaa nguo za kuwabana, mwezi huu wa Ramadhani bana, tuache wakina baba hawa waendeleze funga yao vizuri. Kama unaona nguo huna nyingine, nunua tu dira, livae, pita barabarani, ili uache amani pia, usiharibu swaumu za watu. Kwa hiyo wakina dada katika mkoa wa Dar es Salaam wanaopenda kuvaa vimini vimini na nguo za kubana, tafadhali tuheshimu mwezi wa Ramadhani, tuwape nafasi ndugu zetu waweze kufanya ibada yao na funga yao vizuri, tusiingilie saumu zao.
Kutoka Dar es Salaam, Zakia Nanga, Tabibu Habari.
Na mtazamaji, hilo ni tukio ambalo liliweza kutokea hapa ndani ya wiki hii, na ikiwa ni habari njema zaidi hususan katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ni moja ya tunda bora zaidi ambalo linatumika sana katika msimu huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Niseme na habari hiyo basi ndio inatamatisha habari hizi za afya, biashara, vile vile habari nyinginezo katika kipindi hiki cha Kurunzi la Wiki. Ulikuwa nami Halima Kiure, tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni wasaa kutazama Kurunzi la Wiki michezoni.